Thank you, Mr. Speaker.
Mimi naenda, huyu ndiye anamaliza na Sikai mama, mimi naenda na huyu.
Mr. Speaker, kwanza kabla sijasema chochote,
Akimaliza.
Bunge oye!
Naye we
Bunge oye! Kuna kitu kimoja hapa nimelearn kabla sijasema point yangu. Unajua ukitaka kuheshimika kwa hii dunia lazima uheshimiane. Na mtu akishachukuliwa kuwa leader, ukimpatia heshima kama leader utaprosper. Hiyo maneno tuanze kabla tujatoa nje, tuanzie hapa hapa bunge. Nikichangia, Mr. Speaker, maneno ya kanisa. Mimi nataka kwanza kuunga mkono sana watu wa kanisa, wale wenye walieka press yao wakaongea maneno yao pale. Lakini hii kanisa imekuwaje? Umetuambia umerudisha milioni 5 kwa rahisi, lakini sisi hatujaona zile milioni 5 ukirudisha. Unajua watu wa kanisa wameanza kukua kama watu wa vipindi, wanaanza kukua kama watu wa vipindi, kwa sababu kanisa zote hii nchi utapata ule mkubwa wa kanisa ako na gari ile hata serikali yenyewe yes fuel. Mtu ako na Lexus 570 na ni pastor mwenye hafanyi kazi, anafanya namna gani? Anategemea wananchi. Huyo mtu ni kunyanyasa ama anyanyasa wananchi? Ya pili, Mr. Speaker, kwa kanisa, mimi nataka kuuliza swali hii, memba wa bunge, muniambie, is a church a community property ama ni ya mtu binafsi? Kwa sababu kila kanisa hii Kenya utapata bibi na bwana kwa picha ya mlango. Inamaanisha kwamba hiyo ni kiosk, hiyo ni duka ya familia. Na sisi tunataka kusema, tunataka kuambia wabunge wale wa National Assembly wanataka kuangalie hapo hii makanisa kama is a community property, then tujue mpangilio yao. Kama wewe unachukua sadaka more than a million na haupeleki kwa Mungu, alafu unakuja kutuambia oh, watu wamefanya. Kuna kitu, kuna inji kanisa Catholic iliisha watu yote mpaka akabaki reverend na ma sisters, karibu kanisa ifungwe. Saa hii hapa Kenya tumeona ya kwamba wanaume wamekataa kwenda kanisa. Kwa nini? Kanisa wamekuwa watapeli, wanaona kama hii maneno kanisa litafungwa. Saa hii wanakuja ile swage ilikuwa ya 2020, 2017 baada ya Maraga kunullify election ya 2017 na yeye ni msabato, wananchi wote walienda wapi? Kwa nini? Kwa Seventh Day. Sasa watu wa Catholic wanaona hivyo, wanasema wacha sisi pia tuseme tumekataa pesa ili tupate nini? Sisi tunataka kuambia in white and black hatukuji na hakuna mtu anakuja huko, na hizo sarakazi zenu mtabaki nazo. Kitu ya mwisho nikimalizia, Speaker, kwa hiyo speech ya rais anaenda kumake kesho, kuna leo mimi nimeona ministers na PSs wamesign performance contract. Mimi nataka kuuliza rais, mimi najua rais ako na nia mzuri kwa hii nchi, lakini hawa watu wanafanya kazi kweli? Na wamesaini nini? Ni performance gani wamesaini? Mimi nilikuwa na expect wengine watolewe, wale wenye waja perform na wengine wawekwe, because hiyo marking scheme hatuna. Tunahitaji hiyo marking kujua wamefanya namna gani. We don't want an issue whereby people will be going to State House and signing performing nini contract every time then. Hatutaki. Mwisho kabisa nikisimalia, Speaker, mimi nimeona kwamba watu wanajipanga ya 2027 na wacha niwaambie wale watu wametoka kwa serikali, wale watu tumeng'ang'ana nao, watu wa mlima kuunda hii serikali na wamemaliza, wametoka kwa serikali. Tunataka kusafisha IEBC, tunataka kuwapatia the true picture of your vote.
Na mimi nataka kuambia rais, safisha, safisha hii Mlima Kenya imeshatoka, safisha kabisa, wape kura kidogo, hata milioni 5, milioni 3 imetosha, ndio tuendelee na maneno ingine. Asante sana kufikia hapa Mr. Speaker, because of time nitawachia hapo wengine waseme. Thank you.
I think due to time we have Macron, tuko na James.